إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na kitabu chetu cha somo la aqida Sharh Sunna. Tulianza darasa hii wiki iliyopita kwa maneno ya mwandishi aliposema, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa'rif fadla al-ansari, tambua nafasi na daraja ya Ansari, wasiyata rasulillahi sallallahu alayhi fihim, na wasia wa Mtume Muhammad sallallahu kwa hao maansari, wa ali rasuli, na jamaa wote wa Mtume Muhammad sallallahu ni familia yake. Fala tasubbuhum, basi usiwatukane hao, usiwavunjie heshima hao. Wa'rif fadlahum wa karamatihim, pia tambua fadhila za familia ya Mtume salama na heshima yao na utukufu wao. Wajiranahu, na pia tambua jirani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ahli al-Madina, miongoni mwa watu wa Madina. Fa'arif fadlahum, tambua fadhila zao au nafasi zao katika huu Uislamu. Hiyo ndo maudhui ambayo tunayo, tulianza darasa iliyopita. Biidhnillahi tabaraka wa taala, ilikuwa tuunganishe hapo chini, lakini kutokana na baadhi ya wanafunzi hawakuwepo na kuunganisha vyema na darasa yetu tuimalize vizuri mpaka mwisho, nitaianza tena hapo, lakini katika hali isiyokuwa ya ufafanuzi mkubwa sana, mpaka kuunganisha katika sehemu tuliyoishia katika darasa iliyopita. Asharhu, ufafanuzi wa haya. Qauluhu, tamko lake, wa'arif fadla al-ansari, tambua fadhila za Ansari. Min al-Aus wal Khazraj, hawa ni kabila la Aus na Khazraj, ambapo haya yalikuwa ni makabila makuu ya wakazi wa asili katika nchi ya Madina. Ama Mayahudi ni wavamizi na wahamiaji tu, lakini al-Aus wal Khazraj ndo wakazi wa asili katika eneo la Madina. Hao ndio wameitwa Ansari, na hawa ndio ambao walikuwa wakienda Maka kwa ajili ya ibada hiyo wakati huo, na wakasilimu kupitia ziara yao hiyo kwa idadi kubwa sana, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamua kuhamia Madina. Hawa ndio walikuwa wapokezi wakubwa wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ashabahu, natambua wasahabahu na wasahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na pia utambue masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min afdal quruni, kwamba wao ni katika karne bora. Liqaulihi, kwa tamko lake aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum qarni, watu bora kuliko nyinyi nyote ni wale watu ambao nimeishi naye katika karne yangu. Kwa hiyo kauli hii inathibitisha nafasi ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Watu bora kuliko watu wote katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wale maswahaba alioishi nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walianna Allaha ikhtarahum, na kwamba Allah amewachagua wao lisuhbati nabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amewachagua ili wasuhubiane, wawe karibu, jirani, wasaidizi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waliannahum bayau rasula sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wao Walitoa kiapo cha utiifu wa kutii kwa kufuata sheria ya Allah na mwongozo wake Mtume Muhammad sallam, walikubali hili. Wajahadu ma'ahu, na wakapambana katika njia ya Allah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahamalu ilma anhu, na wakabeba wakachukua elimu kwake Muhammad sallama. Wabalaghuhu linnasi, elimu hiyo wakawafikishia watu. Miongoni mwa visiwa ambavyo vimeneemeka kupitiwa na kufikiwa na maswahaba ni miongoni mwa ukanda wa pwani mpaka hii Zanzibar, Unguja na Pemba yake imepata bahati ya kukanyagwa na kufikiwa na viumbe watukufu ambao ni maswahaba kwa kazi kubwa ya dawa waliyofanya, na ndo asili ya kuonekana mbona asilimia kubwa katika visiwani Waislamu, wakitoka Wakristo basi ni kidogo sana, lakini wengi ni Waislamu kwa sababu asili kubwa ilikuwa ni hivyo. Fasahabatu afdalul quruni, na masahaba ndo karne bora zaidi ya jamii walioishi kuliko watu wengine. Wala yalhaquhum ahadun fi fadlihim, wala yote hawezi kuwafikia wao kwa ubora wao, hawezi yote le kiacha karne yao. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, law anfaqa ahadukum mithla uhudi dhahaban, lait mmoja wenu au lau mmoja wenu atatoa dhahabu mfano wa mlima wa Uhudi, akatoa dhahabu mfano wa mlima wa Uhudi, mlima ambao ni mrefu kilomita 7 kwa 4 si 3 kwa mapana, mlima huo ulivyo hivyo, mtu akatoa dhahabu mithili yake hiyo, ma balagha mudda ahadihim wala nisfahu, hawezi kufikia kibaba cha mmoja wao wa maswahaba alichokitoa cha ngano au shairi, wala nisfahu, wala hatoifikia nusu yake, yani ile kibaba au nusu ya kibaba hawezi kufikia. Yani lau tasaddaka ahadun bidhahabin mithli jabali Uhudi, lau mmoja wenu atatoa sadaka ya dhahabu mfano mlima Uhudi, la yusawi mudda min ash-shairi, hata kwenda sawasawa na kibaba cha shairi. Tasaddaka bihi sahabiyu, ambacho kibaba hicho alikitoa nani? Sahaba. Hawezi kwenda sawasawa hata mara moja. Fahadha fi fadlu sahabati radhiyallahu ta'ala anhum warda, hii yote inaonyesha fadhila na daraja ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhu warda. Ikiwa hivyo ndivyo ambavyo wanavyoelezwa na Qur'ani, lakini pia na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni nani mwingine atakayekuwa na kauli sahihi na nzuri kuliko Mtume Muhammad sama kuliko Mtume sama na Mola wake? Yupo? Leo kuna watu wanatokezea na kuwatusi na kuwanyari, kuwatukana maswahaba. Ukweli ni utovu wa nidhamu na ni itikadi potofu sana mtu kufanya hivyo, ni kinyume kabisa na Uislamu. Fahadha fadlu adhimun, na hii ni fadhila kubwa, yajibu an yurafa lahum radhiallahu ta'ala anhum, lazima ijulikane kwa wao au waradhi wote. Wallahu jalla wa ala, Allah tabaraka wa taala anasema, qala, kasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari, na watangulizi walitangulia mwanzo, watangulizi wa mwanzo kabisa wale miongoni mwa muhajirina na ansari, walladhina, wale ambao tabauhum, waliowafuata hawa watangulizi wa mwanzo muhajirina na ansari, biihsani radhiyallahu ta'ala anhum, kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amekuwa radhi nao, waradhu anhu, naye Allah nao amekuwa radhi na Allah tabaraka wa taala. Wa a'adda lahum jannatin, na Allah ameandalia pepo, tajri tahtaha al-anharu, pepo hiyo chini yake inapita mito, pepo hiyo chini yake inapita mito. Aya hii tulisema darasa iliyopita, kuna watu hujenga hoja kwamba imekuja wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari walladhina tabauhum, na wale waliowafuata biihsanin, kwa wema, radhiyallahu anhum. Watu huwapa radhiyallahu anhu watu wengine ambao si maswahaba kwa kigezo cha aya hii. Tukasema kwamba kwa mujibu wa aya hii si kigezo. Kauli ya Allah wasabiquna alawwaluna Minal muhajirin wal ansari, ina maana wale watangulizi wa mwanzo waliohama Maka mwanzo kuja Madina, na wale waliopokea Manswari Madina, wale wa mwanzo na waliofuata baadaye, kwani kuna watu waliosilimu baada ya hijra na wakawa maswahaba, au sivyo? Kwa hao wamewafuata hao. Kwa hivyo kwa daraja ni wale wale moja kwa moja. Ama atakayefuata baadaye akawaiga hawa kwa wema na wakafuata, naye atakuwa amepata fadhila, lakini hatakuwa daraja sawa na nani? Na maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. At-Tauba aya nambari 100. Waqala jalla wa ala, amesema Allah mtukufu, laqad radiyallahu anil mu'minina, hakika Allah tabaraka wa taala amekuwa radhi kwa waumini, amewaridhia waumini, idh yubayuunaka tahta shajara, pale ambapo walikuwa wao wanakupa kiapo cha utiifu wewe Muhammad sallama chini ya mti, yani bayatu ridwani, wameridhia kwamba wewe kiongozi. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah tabaraka wa taala akatambua kilichokuwa ndani ya vifua vyao. Faanzala sakinata alaihim, Allah tabaraka wa taala akawateremshia utulivu, utulivu ambao ulizaa matunda makubwa baada ya hapo, nayo si mengine Allah kuwazawadia ushindi uliokuwa mkubwa wa kutawala katika hii dunia na Uislamu kushika hatamu na kuongoza. Allah akawateremshia as-sakina, utulivu, baada ya kwamba fa'alima ma fi qulubihim, ametambua kile ambacho kimo ndani ya nyoyo zao kwamba hawa ni wa kweli, wako vizuri, napo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wameacha mali zao, wameacha wake zao, kila chao kizuri wamekisamehe kwa ajili ya Allah, wakaja zao Madina. Na watu wa Madina wameacha kila kitu chao, wamekitoa kwa ajili ya Allah, kuwasaidia wenzi wao na kunusuru Uislamu kwa gharama zao. Wakaungana kwa pamoja wote, wakawa kitu kimoja, wakatoa kiapo cha utiifu kwa Mtume salama, wako chini kwa hili. Allah ameyatambua hayo, Allah akawateremshia sakina. Wasema jamani, ya sakina ni Allah kukupa nguvu ya imani kubwa sana itakaye kuondoshia hofu ya aina yoyote ile, lakini pia umadhubuti kuto kuyumba na kutetereka na kukubali kurubunika na vitu vidogo tu duniani. Allah akaondoshia kabisa, wakawa na utulivu wa hali ya juu. Wallahi Waislamu, kinachoumiza hivi sasa jamii ya Kiislamu hasa ndani ya Zanzibar inapoteza mwelekeo siku hadi siku. Watu wanaonekana wazuri kwa mavazi yao, wanaswali, wanahiji, lakini mashaka makubwa yametuandama sisi. Nadhani tumesikia sote, na mmoja sikia ndio utasikia hivi sasa, lakini takriban wengi tumesikia, na si Joni anayefanya hayo, ni wale wale kina Shabani, kina Othmani, kina Masudi, au sivyo? Muislamu hana hofu hata kidogo kwamba yeye anaye Mungu na atakufa na kuna malipo mbele ya Allah, hana hofu. Wizi ndo maisha yao, yaani mtu bila kuiba hajaishi. Hakuna wizara ambayo imetajwa ikasalimika kwamba haina madudu. Kila wizara na wizi mkubwa sana, sio milioni. Maana yule jamaa CAG mwenyewe mkaguzi wa hesabu za serikali anapozungumza anasema sio mi, ni mabilioni, sio mi, bilioni ya fedha. Nani kachukua? Wale si makafiri wale. Halafu wewe huoni kwamba hilo jambo hilo ni zito, utasemaje mbele ya Mungu wewe? Hofu ya Mungu huna. Ubaya mambo mwaka jana kama hivi ilifanywa, basi matumaini kwamba watu kwa kuwa imewekwa hadharani, basi mtu ajenga hofu akaacha. Ndio kwanza watu wamekwenda kwa spidi kubwa. Waislamu hao, na kila siku tunakufa na tunazikana, tunakwenda wapi sisi Waislamu? Wake wa maswahaba wakati huo walikuwa wanapiga kelele sana kuambia waume zao, Jamani, mcheni Allah kwa ajili yetu sisi. Sisi tunaweza kustahamili njaa duniani. Dunia ni yenye kwisha, haikai milele, lakini hatuwezi kustahamili dhiki na adhabu ya akhera ambayo akhera haimaliziki, hatuwezi. Leo wake zetu leo ukienda nyumbani na mavyakula, machipsi, makuku na mafedha, atafurahi kweli kweli. Ukienda una kitu wala hakuulizi umepata wapi, wala hakuulizi umepata wapi. Yeye muhimu umeleta tutakula tu. Haulizi. Imani hiyo haipo. Kwa hivyo leo watu wanachota mafedha, wanakula, wanafanya wanavyotaka wao, hamna hofu yote. Ndio kwanza tuna enjoy life, tuko vizuri. Muislamu wewe, subhanallah, sisi ni waja wa kupita hapa duniani, tutakwenda mbele ya Allah, tukae milele hapa. Utasema nini mbele ya Mola wako? Dhamana nzito kama hiyo, na umefanya hali kama hiyo, na hilo halina toba. Waislamu, narejea tena, hilo halina toba. Toba yake ni kurudisha haki za watu. Utarejesha vipi? Na wewe umeshakufa. Mabarabarani mkitembea humo, yaani watu wamekaa njiani, si kwamba kweli hasa wanasimamia usalama. Kitokee kijikosa, akuweke pembeni, utoe fedha, maisha yaendelee. Hayo ndio maisha sasa tunaishi nayo sasa hivi. Si jioni, ni sisi. Imani imeondoka, hofu haipo tena. Ya Rabbi, tunakuomba nusura yako sisi waja wako, lakini tu katika hali mbaya. Hasa wenzetu hawakuwa hivyo. Sakina imekuwa ni kubwa, haramu wanaikimbia, wanaiogopa kweli kweli. Mungu anamjua, wanamhofu Mola wao daima dawama, wamemjaza Allah katika vifua vyao. Kwa hivyo hawadanganyiki na dunia na vilivyomo. Huwezi kumpa mtu kitu ukamdanganya, anakwambia wewe. Sahaba Rabi ibn Amir anaingia kwa mheshimiwa mtawala Rustum kwake ikulu, anaambia jamani, yeye hivi nyinyi mbona hivi, mbona mko hivi Waarabu, mbona mmegeuka? Si nilikuwa ni wenzetu, marafiki zetu, kadha kadha, kitu gani nikuleteni huku nyie? Mabishano yamekwenda yeye, basi kutokana na hali na tunavyoiona, basi chukueni fedha kiasi kadhaa kila mmoja, chukueni kipando hichi, chukueni nguo hizi zitasaidia, acheni vita, mrudi huko. Sisi hatukufuata fedha. Na kweli jamaa maskini, jamaa anaingia katika ile ikulu, kavaa nguo kuu, yani nguo ya haifai ya zamani, chakaa, viraka vitupu. Anaingia ndani ya nyumba ambayo kwa kweli ukiangalia, anaambia bwana, mtapewa fedha mzitakazo na nguo mzitakazo na vipando mtakavyo, lakini rudini. Ndio mheshimiwa, sisi hatukufuata mambo haya, tumekuja kwa moja tu, ni dhamana tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuite, tumlinganie anayetaka kutoka kwenye kuabudia masanamu au kuabudia viumbe, aabudie Mola mtukufu peke yake. Tumtoe kwenye mifumo kandamizi ya duniani hapa, tumlete katika mfumo sahihi wa Uislamu. Tumtoe katika dhiki ya dunia kwenda kwenye fanaka ya hii. Ndio lengo tulije hapa. Na nyinyi sasa mnachokifanya sasa, mtu aliyetoka kule akaja huku anayafanya haya, nyinyi hamtaki na mnampiga vita, mnazuia. Tumekuja kuondosha kizingiti hichi. Kama kitaondoka hichi sawa, kijaondoka hichi mnachote. Bwana wewe, si tutajua ndio mwenye akili, hayo ndio majibu yako, hayo ndio majibu yangu, ni wewe mwenyewe na wenzako. Huu ndio umoja, hivi tulivyo ndio sote tuko hivi hivi. Jamaa anambia basi tupeni siku kadhaa, fikirieni na sisi tufikiri. Anasema hakuna kauli ya Mtume wetu Muhammad sallama zizidi siku hizo tatu. Baada ya hapo hakuna tena kusubiri. Wallahi Waislamu walipambana na hali hiyo hiyo, jamaa wako imara, wana watu wengi, askari wazoefu waliozoeshwa, wana vifaa vya kutosha, wana wanyama wa kutosha, kila kitu. Waislamu wasema hamna chochote, kwanza kidogo hawana nini, lakini walipambana na wakawashinda na wakaibuka washindi wakubwa.
Fa anzala sakina alaihim, Allah akawateremshia utulivu, wa athabahum fathan qariba, na akawapa ushindi ambao haukuwa mbali, kwa karibu sana. Sakina ya Rabbi, anzil alaina sakina ya Rabbi. Qala ta'ala Muhammadur Rasulullah, miongoni mwa sifa zao Muhammad ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu ashiddau alal kufari, walikuwa pamoja na Mtume sama ni wakali, ni mwenye nguvu dhidi ya makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumia wao kwa wao. Tarahum ruk'an sujada, utaona wao wakirukuu na kusujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, ibada yao hiyo hawafanyi kwa ria, hawafanyi kwa maslahi ya watu wengine, wanafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Bas, fadhila za Allah na radhi zake. Simahum fi wujuhihim, alama zao katika nyuso zao, min athari sujudi, ni kutokana na athari ya sijida. Dhalika mathalun fi taurati, huo ndo mfano wao katika Taurati. Ai sifatuhum fi Taurati, sifa zao kama ziko katika Taurati. Wa mathaluhum ai sifatuhum, na mfano wao tena, yani sifa zao fil Injili, kama ilivyo katika Injili. Kazari'in, ni sawa sawa, mfano tunapigiwa tuelewe walivyokuwa wenzetu. Kazari'in ni sawa na mmea, akhraja shatu'ahu, ambao umetoa shat'a, mchi wake ule, faazarahu, ukautia nguvu mmea huo, fastaghlaba, ukawa mnene, fastawa ala suqi, ukastawi kwenye bua lake, yujibu zurraa liyaghidha bihimul kufar, kiasi ambacho mmea huo unamfurahisha sana mkulima, liyaghidha bihimul kufara, ili kwao wao hao wakulima wachukie, waghadhibike makafiri. Yani namna walivyonawiri na kupendeza, basi makafiri wanaumia. Kama unavyoona mmea unavyomfurahisha ule mkulima vizuri, lakini mwingine ambaye si mmea wake anafanya nini? Anaumia. Basi hivi ndivyo ilivyo Waislamu walivyokuwa zetu. Je, swala sisi leo makafiri kwetu sisi tunawaumiza au sisi wanatumiza wao? Makafiri kwetu sisi tunawaumiza au sisi ndio wanatumiza sisi? Sisi tunaumiza na wao. Kwao vicheko, sisi mashaka makubwa. Sasa tuwe kama hawa. Anasema hadhihi ayatu fi sahaba, hizi ni aya kuhusiana na masahaba radhiallahu ta'ala anhum, tadullu ala fadlihim, zinaonyesha juu fadhila zao, wa makanatihim inda Allahi wa inda Rasulillah sallallahu na nafasi yao mbele ya Allah na mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hum yatafadhaluna fi ma bainahum, na wao wanatofautiana wao kwa wao, yani daraja zao wanatofautiana wao kwa wao. Fal khulafa'ul arba, bas makhalifa wanne, hum afdalu sahaba, wao ni bora kuliko masahaba wote. Thumma baqiyatul ashara albashirina bil janna, kisha walibakia 10 albashirina katika pepo. Thumma almuhajiruna, kisha muhajiruna. Lianna Allaha qaddamahum fi dhikri ala alansari, kwani Allah amewatanguliza kuwataja kuliko nani? Maansari. Ameanza na muhajiruna. Waliannahum, na kwa sababu wao taraku diyarahum, wameacha majumba yao, wa amwalahum, na mali zao, wa autanahum lillahi azza wa jalla, wakaacha na miji mali zao, miji yao na nchi zao kwa ajili ya nani? Tulisema jamani, Abu Salama anaondoka, Makureshi wakatambua uondokaji wake. Katika watu walioteswa wakati wanaondoka ni maswahaba moja mmoja. Tulisema Omari pekee ndio alionekana kuwa alitisha, hawakumfuata, walimtazama kwa jicho tu, kawaambia sasa naondoka. Anaita kumwacha kizuka mkewe, mayatima wanawe, anifuate mimi. Na alikuwa anajulikana. Lakini baadhi ya masahaba akiondoka, wameondoka kwa dhiki sana. Abu Salama anaondoka, Makureshi wakamfuata, wakamzuia asiondoke, lakini kwa sababu tayari ameamua kwa ajili ya Allah, hana hofu, akaondoka. Lakini mkewe kamwacha, mwanawe kamwacha, tena mwanawe kamwacha aliyekuwa amevutana wao kwa wao, mpaka kiasi cha wakaweza kutoa ubavu mwingine wa mkono wake huko, ndio kamwacha, lakini kaacha. Kwa nini wasio na ubora hawa? Kasamee mji, mali, kila kitu, mke kaacha kwa ajili ya Allah subhanahu.
wa ta'ala. Mimi na wewe kuacha tu nyumba yako saa 1:30 kuja darsa huwezi, ngumu. Kuacha nyumba yako masaa 8 au 24 kutafuta chochote upate unaweza, au sivyo? Lakini 1 hour nikakae nipate chochote kuliko huwezi. Wenzetu wameacha hayo walioyaacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuone jamani Waislamu. Kwa hiyo nafasi yao ni wahajaru fi sabilillah, wakahama katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Fahum afdal min al-ansari, kwa wao ni bora kuliko maanswari. Thumma al-ansaru, kisha maansari radhiallahu ta'ala anhum, liannahum qamu biiwai rasuli, wao walisimama kumpa makazi nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa iwai almuslimina, na wakawapa makazi Waislamu. Naam, umeingia pale Madina Waislamu wageni kutoka Maka, hawana wapi afikie, lakini waliwapa makazi, maeneo, biashara, wake zao baadhi kuwapa wenzi wao wakawachukua, yani wamewafanya wenzi wao kila kitu. Wa munasaratihim, na wakawanusuru. Wa wasahum bi amwalihim, wakawaliwaza Waislamu wa Maka kwa mali zao. Wataalafu maahum, wakazoeana wao kwa wao pamoja. Waahabum, na wakawapenda sana, kama walivyosifiwa ndani ya Qur'ani, walladhina tabau dara bil imani, au sio? Kenda aya mpaka kafika mwisho, yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajinyima wao kwa wenzi wao, japo kwa wana dhiki, lakini dhiki yao mbele ya wenzi wao hivyo watagawana hicho hicho, lakini wanawapa. Wa ashab Badr, na watu walipigana katika vita vya Badri, alladhina ambao shahidu Badran, walishuhudia vita vya Badri, aidan lahum fadilatun wa maziya, na wana fadhila na wana upekee, wana sifa maalum nao. Wa ashabu bai'at ridwani, na wale wote waliotoa bai'a ridwani kwa leo kwenye mti. Qala ta'ala, qad radiyallahu ta'ala anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara, ndio bai'a ridwani pia. Thumma alladhina aslamu qabla al-fathi, kisha wale waliosilimu kabla al-fathi, afdal min alladhina aslamu ba'da al-fathi, watakuwa bora kuliko waliosilimu baada ya fathi, bila shaka. Fathu Maka yani. Fahum yatafadhaluna bainahum, wao wanatofautiana wao kwa wao kwa daraja. Lakin hum fil jumlati, lakini wote kwa ujumla masahaba afdal min ghairihim, wao ni bora kuliko wengine wote, min jami'il ajyali, katika watu watakaofuata katika karne zote. Jil kwa maana ya karne, kizazi, vizazi vyote vitakaofuata basi watakuwa ni bora zaidi. Ila an taquma saa, mpaka kiama kitasimama. Wala ahada, la ahada, hakuna yeyote yusawihim, atakayekwenda sawa sawa na nani? Na hawa maswahaba. Hana mbele Waislamu, ikiwa hivi ndivyo ilivyo leo, akatokezea mtu ambaye si swahaba, ni tabiina, akawa na nafasi kubwa katika maisha ya wanadamu kuliko sahaba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikafika pahala mtu hata akaamua kuweka siku maalum kwa ajili yake yeye tu. Jamani, tuko pamoja? Na ngamia kuchinjwa kwa nguvu zote kwa ajili yake yeye. Huyu ni bora kuliko masahaba. Waislamu tuelewe daraja hizi, anzilu nasa manazilahum, au sivyo? Utavokwenda basi jitahidi sana, fuata sheria, usifuate utashi wako nafsi. Mtu yeyote wa zama za leo, vyovyote atakavyokuwa kidarja, bado hatawafikia nani? Hatawafikia masahaba. Kwa hiyo usimpe nafasi kubwa ukamnyima sahaba, utakuwa bado hujafanya sawa kwa mujibu wa dalili, utakuwa bado hujafanya sawa. Na hayo ndio maisha ya Uislamu tuko nayo sasa hivi. Maswahaba hawajulikani, hawana nafasi katika maisha yetu sisi, lakini watu binafsi ndio wana nafasi katika maisha yetu. Hatukatai watu wana nafasi, kuna watu maulama, wafanyakazi kubwa dini wapo, wana nafasi zao, lakini bado hawatakuwa na nafasi kubwa kuliko nani? Kuliko maswahaba. Sasa ili Muislamu kiitikadi alielewe na asimame katika eneo hilo, wala la ahada yusaimu, hakuna yeyote awaye anaweza kwenda sambamba na hao maswahaba kwa mujibu wa kauli ya Allah na kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Nukta hiyo Waislamu naomba ifahamike hiyo. Nukta hiyo ifahamike sana. Wakati mwingine Shia huwa tunaona wabaya, lakini sisi tunafanya kuliko Shia wakati mwingine. Shia wao kuna watu wamewapa nafasi kubwa kuliko hata masahaba Mtume sallam, wamewapa nafasi kubwa sana, hasa wale aima 12. Tukiacha Saidina Ali na Hasan na Hussein maswahaba hao, waliofuata wengine wote sema, lakini nafasi zao ni kubwa sana kiasi ambacho kwa imani yao hawasemi, lakini utume unaendelea kwa sababu wamepewa nafasi ya umaasumu kwamba wale hawakosei. Na sisi sasa kuna baadhi ya watu tunawapa nafasi ya umaasumu kwamba huwa hakosei, analosema ndio hilo hilo, kuna kulipinga. Kosa kubwa ukilipinga bwana, usifanye mpaka upo wewe, bila yeye alifanyiki. Waislamu tuangalie, si vibaya mtu daraja yake apewe, lakini tuangalie tunapofanya mambo kwa mujibu wa sheria. Wakati mwingine tunakiuka utaratibu, hata mtume anakuwa ana nafasi kwa watu. La, usifanye hivyo. Qauluhu, tamko lake aliposema wasiyata rasuli sama fihim, au wasiyata rasuli sama bil ansari, wasia mtume sama kwa maanswari. Qala sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema la yuhibbu al ansara illa mu'min, hawapendi maansari isipokuwa nani? Muumini, au sio? Wala yubghidhum illa munafiqu, wala hawasuki hao isipokuwa nani? Munafiki. Kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamani, eh? Anayewapenda ansari ni muumini, anayewachukia, anayewabughudhi maansari nani? Mnafiki. Huo ni wasia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Ansari ni masahaba waliopokea masahaba kutoka Maka pale Madina, wakawapa makazi na wakawasaidia, wakaunusuru Uislamu, wakashirikiana wenzao, Uislamu ukasimama. Kwa hiyo ukiona mtu anamchukia Ansari, huyo ana kasoro katika imani yake. Ama muumini wa kweli lazima apende nani? Maanswari, masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu, tamko lake, wajiranahu min ahli Madina fa'rif fadlahum, na majirani zake Mtume sallallahu miongoni mwa watu wa Madina, tambua fadhila zao. Alladhi ay alladhi yaskunu fil Madina, yule anayeishi katika mji wa Madina, wayasbiru alaiha, na hakiwa na subira katika mji huo, ihtisaban, huku anataraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala, wayasbiru ala ajwaiha, na anasubiri kwa yale mazingira yake yaliko pale Madina, ihtisaban lilajri, kwa ajili ya kutafuta malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Wayulazimu salata fi masjidi rasuli salama, anajitahidi muda wote kulazimiana na kuwa karibu na msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lahu ajrun fi dhalika, pia naye ana malipo katika hilo. Laisa hunaka shak, hakuna shaka juu ya hilo. Huyu sio sahaba na si lazima awe tabi. Mtu yoyote ambaye hivi sasa yuko katika mji mtukufu wa Madina na anasubiri, kwa maana ya kwamba hafanyi maasi na anajitahidi kufanya kheri, na mara zote amekuwa akiwa akisali katika msikiti wa Mtume Muhammadin. Tunajua jamani daraja za kusali msikiti wa Mtume, au sivyo? Anayesali Masjid Nabawi na anayesali msikiti mwingine ujira wake tofauti kwa kiasi gani? Anayesali msikiti ambao si wa Madina asali sala ngapi amfikia anayesali msikiti wa Madina? Asali sala ngapi kwa sala moja? Alfu swala, alfu salati, alfu ndio amkuta anayesali sala moja wapi? Madina. Kwani au sasa mimi na wewe tu, lazima tuko tofauti tu. Tayeb, wajiranahu min ahli almadina fa'rif fadlahum, jirani yake katika wakazi wa Madina tambueni fadhila zao. Alladhi yaskunu, ay alladhi yaskunu fil madina, anaishi katika mji wa Madina, wayasbiru alaiha, na anasubiri katika mji huo. Asuburu ala madha? Asuburu ala taati llahi, kwa kumtii Allah kweli kweli na kuacha maasi. Tena ihtisaban, akitaraji malipo.
Wayasbiru ala ajwaiha, na anasubiri kwa ile bia ya pale Madina, kiasi ambacho kwa kauli ya Mtume sallallahu utaona mbele, yeyote anayefanya uzushi ana dhambi mbele ya Mungu, anakosa. Anafanya uzushi katika mji wa Madina mbele yake Mtume, huyo dhambi zake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo akayahofia haya, akawa makini sana. Ihtisaban lilajri, anafanya haya kutafuta malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Wayulazimu as-salata fil masjid rasul salama, na anajitahidi kudumu kusali katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mara zote anapenda kusali pale, sala zake zote anapenda kusali pale. Lahu ajrun fi dhalika, ana malipo katika hilo. Laisa hunaka shak, hakuna shaka yote. Amma alladhi, ama yule ambaye yaskunuha, anaishi katika huo mji mtukufu wa Madina, wayufsidu fiha, na anafanya ufisadi, maasi na mengineyo anafanya katika mji wa Madina. Wayushiriku billahi azza wa jalla, na anafanya shirki akiwa katika ardhi hiyo Madina. Wayanshuru albid'a, na anaeneza uzushi katika mji wa Madina. Wayanshuru albid'a, anaeneza bid'a katika mji wa Madina. Fahadha, basi huyu adhabu ashaddu, adhabu yake inakuwa vipi? Ni kubwa zaidi. Adhabu ashaddu, adhabu mudhaf, adhabu yake atapewa zaidi na zaidi. Kwa nini kwa sema hivyo? Alhadith sahih inda sahih Bukhari wa inda sahih Muslim an Ali an, yani hadithi kutoka Ali ibn Abi Talib kuna ndani ya Sahih Bukhari na Muslim. Mtume anasema hivi, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man ahdatha fiha hadathan, yeyote atakayezusha katika mji wa Madina uzushi wowote. Man ahdatha fiha hadathan, yeyote atakayezusha katika mji wa Madina uzushi wowote, au awa muhdithan, au akampa makazi mzushi, fa alayhi la'natullahi, atakayefanya hayo amelaniwa na Allah tabaraka wa taala. Subhanallah. Ikhwani, maneno haya ni sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, sijui tunatambua maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi tu, kwa sababu wengi tunakwenda kule, lakini mara nyingi tunafanya uzushi mkubwa katika eneo lile. Tahadhar. Fa alayhi la'natullahi, huyu atalaniwa na Allah tabaraka wa taala, wal malaikati, na malaika wanamlani, wan nasi ajmaina, na watu wote. Bida ni jambo baya popote pale, lakini katika ardhi hii ubaya wake ni mkubwa na hatari yake ni kubwa zaidi. Unajua, kufanya kosa kwa kiongozi hakuoni na kufanya kosa mbele yake inakuwaje? Mwanadamu mdogo tu, askari njiani, ukifanya kosa mbele yake na unaona unafanya kosa, na ukifanya kosa hajakuona, vipi? Ana ghadhabu ukifanya mbele yake kuliko ukifanya kosa wewe kwa humuoni, yeye anakuona. Inakuwa tofauti kama ukifanya kosa mbele yake unajua unafanya sana. Sasa naambia mwanadamu anakuwa na ghadhabu kama hizo. Allah, je, itakuwaje? Ndugu zangu, na saa zangu kwako, kweli tunajitahidi sana kufanya kheri, lakini jitahidi sana Muislamu, kheri yako iwe ile ile kheri ambayo yameona na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na tumuombe sana Allah tupe taufiki kuijua kheri, kwa maana ya kheri tuifanyie, tuifuate, na shari kwa maana shari tuweze kuepuka shari hiyo. Ya Rabbi, tupe taufiki sisi waja wako, hatuna uwezo isipokuwa wewe utuwezeshe. La hawla lana wala quwata illa bika. Tufike hapa leo insha Allah taala. Darasa hii tuendelea tunaye kesho, lakini sio kitabu hichi. Tutarejea tena kitabu chetu kile kile ambacho tulikuwa tusome kilipita tukumaliza, tulianza kidogo, ikatokea dharura kidogo, basi tuendelea kitabu kile kile cha kitabu gani?
Alfiqhu almuyassar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.
Kuna maswali
Uliza mwalimu kama ni swali.
Swali langu lipo hapa katika ile nasema nyumba makazi vizuri. Sasa hawa waliokodisha majumba yao na hawa watu wanajua hawa ni wazushi ndani ya majumba, majumba yanageuzwa kwa makanisa. Vipi watu hawa? Inapigwa makwaya ya kanisani mule majumba ya Waislamu, watu wanawapa makazi waliokuwa si Waislamu na wanajua hawa sio na majumba na kuna makanisa.
Tayeb, swali jingine. Naam, sema.
Kwamba